Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Historia yangu ni ngumu kwa nikotoka, baadhi yenu mnaifahamu, lakini kwa neema ya Mungu niko hapa, nimepewa microphone naongea. Babu yangu akifufuka akikuta nina mic afu mnanisikiliza, atakufa tena, kwa sababu haiwezekani yule mjinga anaongea na watu leo wanamsikiliza. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzungumza nanyi kwa dakika 10 hivi, lakini lengo langu kubwa ni kumtia moyo mwanamke aliyeko hapa. Unajua, usipokuwa makini, msichana yote au dada aliyeko hapa, najua wengine mmetoka tunakotoka sisi, maana hapa tumekuja kutoka sehemu mbalimbali. Kuna waliotoka Masaki, kuna waliotoka Tandale kama mimi, kuna kutoka sehemu tofauti tofauti. Usipoangalia hapa duniani unaweza ukadhani watu fulani tu ndio wanaweza kufanya vizuri, au kikundi fulani tu ndio kinaweza kuacha alama hapa ulimwenguni. Usipoangalia unaweza ukaamini hivyo. Nataka tu nikwambie leo unanisikiliza, kila mmoja wetu aliyekaa hapa, kila mmoja anaweza kuacha alama na ukazungumziwa miaka 100 ijayo kwamba uliishi. Kila aliyeko hapa, usimuone Faraja amechukua tuzo kadhani wakina Faraja ndo anaweza. Kuna msichana mahali hapa amekaa ananisikiliza ambaye alikuwa haamini kama anaweza. Nataka nikwambie, rudi nyumbani leo ukiamini kwamba unaweza. Nafanya kitu hata kama ni kidogo. Fanya kitu chema hata kama ni kidogo. Ukiendelea kufanya kitu chema kila siku kwa muda mrefu, kitakuwa kikubwa. Na hatimaye ukiondoka hapa, watu watakutambua kwa jambo fulani. Wangapi wanamuelewa mwalimu? Sasa mimi, hebu mwanamke uliyekaa karibu na mwanamke mwenzako mgeukie, mwambie what is wrong with you. Kama umekaa na mwanamke mgeukie, mwambie tena what is wrong with you. Ukweli ni kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa kwa mama zangu, kuna kitu hakiko sawa kwa dada zangu, kuna kitu hakiko sawa kwa binti yangu. Na binti mdogo mimi ana miaka 6 sasa hivi. Kila siku ndani ya gari nikiwa naye namwambia wewe bingwa. Asiweko mwanadamu yoyote wa kukuambia kwamba huwezi chochote. Unaweza unachokiweza mimi, unaweza kila kitu ambacho binadamu anaweza kufanya, kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wake. Naimba huo wimbo kila siku. Mwanangu anaongea sana, anapiga kelele sana. Niligombana na mwalimu wake kwa sababu mara kwa mara akipiga kelele anamwambia we nyamaza. Matokeo yake mtoto anakuwa mwoga wa kuzungumza, alafu anaua uongozi ndani yake. Sasa mimi nimekuja hapa kuelezeni mama zangu kwamba sisi sote, ili mradi tu uliumbwa na Mungu yule yule aliyeniumba mimi, unaweza kufanya jambo kubwa sana hapo ulimwenguni. Usifate mifumo, usifate watu wanasema nini, usifate wanaume wanasema nini. Lazima uamini ya kwamba kama wewe ni binadamu unaweza kufanya jambo kubwa sana hapa ulimwenguni na watu wote wakakukumbuka. Mwaka 95, bahati nzuri sana mama leo naongea ukiwa hapa. Mwaka 95 ulifanyika mkutano kule Beijing, mama ulikuwepo. Uongo kweli? Ulikuwepo. Ulifanyika mkutano Beijing mwaka 95, nakumbuka Hillary Clinton alihudhuria ule mkutano. Na katika maneno aliyosema yule mama, na nakumbuka hadi leo, ni kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ukielimisha jamii umeelimisha ulimwengu mzima. Uongo kweli? Kwa hiyo maana yake ni nini? Wanawake wanao uwezo. Tuanze na wanawake kwanza. Tuanze kuwaheshimu wake zetu kwanza, kuwaheshimu watoto wetu kwanza. Wanaume walioko hapa lazima mnisikilize. Lazima turejee nyumbani leo Joseph, tukiwa tumebadilisha namna ya kuwatazama wake zetu. Nimezaliwa Usukumani. Mimi ni Msukuma. Najua Wasukuma tunavyoticha kina mama. Najua nilichokuwa nakishuhudia nyumbani kifanyika wakati mimi nakuwa. Mimi nimemuoa Mchaga. Na Wachaga ni tofauti desturi zao na Wasukuma. Nimelazimika kubadilika. Na mheshimu mke wangu, na mheshimu binti yangu, na namheshimu kila mwanamke ninayekutana naye. Kwa sababu ninajua ndani ya mwanamke uko uwezo.
Lakini sisi wanaume tumeuua. Na ndio maana nikamwambia muulizane, what is wrong with you? Kwa sababu mmekubali sisi tuue uwezo wenu. There's something wrong with women. Nimekuja hapa kuwakumbusheni ya kwamba you have power. Mna uwezo ambao hamjawahi kuimagine kama mnao. Na mfumo wa ulimwengu umewafanya msahau nyie ni akina nani. Asubuhi hii nimekuja kuwakumbusha ya kwamba you are powerful than anybody else. Nilikuwa nasoma document moja hivi karibuni, nikajifunza juu ya intelligence. Mimi na mke wangu tunabishana mara nyingi kuhusu nani ana akili nyingi kuliko mwenzake. Ndani tunabishana. Mimi namwambia mimi na akili nyingi kuliko wewe. Na nikigundua kwamba kuna kitu fulani hivi, wanaume nisikilizeni kwa makini. Ukigundua kuna kitu fulani mke wako anakuzidi Joseph, unaweza kumwambia wewe unaongea sana. Lakini ukweli umegundua kwamba huyu mwanamke kuna kitu fulani anakijua ambacho mimi sikijui. Ukitoka pale unakifanyia kazi na mambo yanakuwa sawa. I want us men to learn to respect our women, to appreciate our women. Tukubali kwamba wakati mwingine wanawake wanatuzidi. Na utafiti umeonyesha, Forbes walifanya utafiti na ambao nimesoma kwenye dokumenti kwamba kuhusu swala zima la intelligence, wanawake na wanaume wanalingana kwenye general intelligence, lakini wanawake wanatuzidi kwenye emotional intelligence. Na emotional intelligence ndio inayomfanya mtu awe bora katika kazi. Na emotional intelligence ndio inayomfanya mwanamke binadamu awe na uwezo mkubwa wa kuhandle vitu vingi. Ndio maana akina mama anaweza kuhandle vitu vinne wakati mmoja, wakati mimi siwezi kuhandle kitu kimoja wakati mmoja. Mke wangu anaweza kushughulikia homework za watoto. Mke wangu anaweza kuhakikisha nguo zangu zimenyoshwa. Mke wangu anaweza kuhakikisha ofisini kwake anapofanya kazi mambo yanaenda sawa sawa. Mke wangu akahakikisha shopping za ndani zimefanyika. Nipe mimi kazi hii, nitalalamika kutwa nzima. Hiyo ni emotional intelligence ambayo inawafanya nyinyi wakina mama muwe na uwezo mkubwa wa kuhandle mambo kuliko sisi. Sasa, what is wrong with you? What's wrong with you? Na waulizeni, Shilole unasikiliza. What is wrong with you, Shilole? Something is wrong with you. Wapi tatizo liko? Mmekubali kunyang'anywa power. Mmetukubalia tuwanyang'anye uwezo na mmesema ndio. I want you to reclaim your power. Nataka leo mwanze kudai haki yenu. Na nataka mwanze kudai uwezo wenu. Mungu alimuumba mwanadamu. Akamuumba mwanaume, akamlaza usingizi, akachukua ubavu wake, akaumba mwanamke. Nilizungumza swala leo jana juu wakati naongea na wajane. Ameumba mwanadamu, akampulizia pumzi ya uhai, akawa mwanadamu ni mzima. Alafu akamlaza tena mwanadamu ambaye yuko hai, akaumba kitu kingine akipulizia pumzi mara pili. That is power twice. Sasa swali ni kwamba where is your power? Where is your power? System imewanyang'anya power na mmekubali. I want you to stand up today na mseme kwamba no, we want our power back. Najua naongea na mtu leo hapa anisikia kwa mara ya kwanza na kuhakikishia kabisa kwamba haya maneno hayaendagi bure. Nakwambia shuhuda utakuja kukutana mimi siku moja, sema Eric ulisema na nilikuwa nakaa Tandale, sasa nakaa Masaki. Nilikuwa sio katibu kata, sasa hivi mimi ni waziri. Nataka kukwambia we all have the same chance. Sisi sote tuna nafasi moja bila kujali jinsia au jenda zetu. Mazingira tuliyowekwa ndani yake, mazingira tuliyomo ndani yake ndio yameleta shida kwa watu wengi. Unasikiliza sana wanachosema watu kuhusu wewe na unakiingiza akilini hicho kitu, unaamini kwamba wewe ndio huyo. That is not you. Huyo sio wewe. Wewe ni yule Mungu aliyesema, sio mimi nitakavyosema kuhusu mke wangu. Wake zetu wangeweza kumiliki kampuni kubwa kabisa, Lakini tumewabana. Cha kufanya kitu unamwambia wewe huwezi kufanya chochote. Nataka kina mama mjiamini, mkatae maneno yanayosemwa na mazingira.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.